Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Sullivan Provost Boys Secondary School iliyoko Kibaha mkoa wa Pwani ni shule ya bweni ya wavulana. Inatangaza nafasi za kupokea wahamiaji kidato cha kwanza mpaka cha nne kwa mwaka 2024. Another time, karibu sana kwenye Sport Info, zile stori zote za kimichezo tunakuletea hapa kutoka J&R Mtita TV. Pointi ya msingi, tembelea peji zetu za mitandao ya kijamii kwenye Instagram, Facebook na TikTok kwa jina moja la JR Mtita TV. Udhamini mkubwa sana tunapewa na Sullivan Provost Boys Secondary School, shule ya bweni ya wavulana inayopatikana mkoa wa Pwani Kibaha, iliyotangaza nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza mpaka cha nne kwa msimu wa masomo mwaka 2024. Baadaye nitakupatia vizuri sana undani wa habari zao ambazo wameniagiza nikufikishie siku hii ya leo. Kikubwa bwana, kwenye mchezo wa Azam Sports Federation Cup Dar es Salaam Young Africans ambapo leo wameshuka dimbani. Mchezo umeisha hivi punde tu, wamewasulubu Polisi Tanzania kwa bao 5-0. Tukiona kwenye Azam Sports Federation Cup bado Dar es Salaam Young Africans msimu huu akiendelea kuendeleza kipigo chao cha 5G ambacho hata kipigo kimewakuta baadhi ya timu kwenye michezo ya NBC Premier League. Tukiangalia kwa upande wa JKT Tanzania, tukiangalia kwa upande wa KMC katika ungo ya kwanza, lakini pia hata watani wao Simba Sports Club. Sasa wakahamishia pia huko kwenye Azam Sports Federation Cup, tuliona Housing ya pale Njombe, lakini hii balaa leo limewakuta Polisi Tanzania mabao 5-0 ndicho kitu ambacho kilichotokea, tukiona wananchi wanachama wakitamba sana leo, pia kupitia msemaji wao Ali Kamwe akiandika pia kupitia peji yake ya Instagram akisema kwamba hawa Polisi Tanzania ni wabovu, au unataka kusema kwamba akiwa ana wachokoza watani wake Simba Sports Club. Kumbuka huu mchezo pia ni hamasa kubwa kuelekea kwenye Pacome Day, mchezo wao wa CAF Champions League, ambapo tunafahamu CAF Champions League wanakutana dhidi ya Shabab Riadhi de Belouizdad au maarufu kama CR Belouizdad kutoka pale nchini Algeria, tukiona tayari mashabiki pia wameanza kuingia Tanzania. Tanzania ambapo sasa hivi tukizungumza joto ni kubwa hasa, na tukiangazia pia kupitia mchezo huo ambao utachezwa Februari 24, 2024. Watu wengi wanachama wa mashabiki wa soka Dar es Salaam Young Africans walikuwa wakijiuliza kwa nini huu mchezo labda kwa nini usingechezwa mchana au jioni ya saa 10, kwa nini saa 1? Lakini Ali Kamwe aliliweka wazi. Sasa kikubwa bwana ni mchezo wa leo bwana. Tukizungumzia mchezo wa leo ni mchezo mzuri sana. Pia tukiangalia mfungaji wao ambaye ameingia katika dirisha dogo la usajili, namzungumzia Joseph Guede au Joe Magoli, leo akipata mabao mawili kwa muda mrefu sana baada ya ukame tangu ambapo aliposajiliwa katika dirisha dogo la usajili. Sasa rasmi Joseph Guede anafungua ukurasa wake wa mabao katika siku hii ya leo. Leo tukiona anaandika mabao mawili, lakini pia mabao mengine yakifungwa na Faridi Musa, Clement Mzize na Shekani Ibrahim. Sasa imekuwa ni stori kubwa sana, lakini kikubwa zaidi mashabiki wa Dar es Salaam Young Africans kupitia mitandao ya kijamii wakiuliza kwamba mnamuonaje Joseph Guede wetu ambaye labda mlikuwa mkizungumzia ya Dar es Salaam Young Africans tumepigwa, lakini leo ameshinda mabao. Kwa upande wako wewe, performance ambayo ameionyesha Joseph Guede unaipa asilimia ngapi siku ya leo wakati unaelekea kwenye mchezo wa CAF Champions League dhidi ya Shabab Riadhi de Belouizdad? Stori kubwa bwana, Yanga wamekaribishwa na CAF Champions League kwenye mchezo wao dhidi ya Shabab Riadhi de Belouizdad, kwa sababu tunafahamu ni siku ya Jumamosi tu. Sasa CAF wamewakaribisha vipi? Kupitia ukurasa wa Instagram au rasmi page ya Instagram ile official ya Dar es Salaam Young Africans wameposti matokeo yao ya leo kwenye mchezo wa Azam Sports Federation Cup, na peji ya CAF Champions League imekuja pale kuwapongeza kwa kazi nzuri ambayo ameifanya bwana. Mpaka nimeona comment za Wabongo akijiuliza inawezekanaje, labda hii account fake, lakini ni account yenyewe kabisa inaonekana, au akijiuliza kwamba inawezekana admin akawa anatokea katika nchi za Afrika Mashariki, tena yawezekana ikawa Tanzania kabisa. Mara CAF wao wameandika tu kuweka zile emoji pamoja na mkono, then kama wananchi wamedeserve hilo, au inaonyesha kwamba kama wamewapigia salute wananchi, wanaonekana wako on fire, wako wa moto sana. Hii ni page ya CAF Champions League ambayo imewapongeza wananchi siku hii ya leo. Kwa hiyo ni mchezo mzuri, ni mchezo wa kukaribishwa kwenye CAF Champions League baada ya kupata matokeo mazuri, lakini pia mchezo wa morali. Bila kusahau kwamba siku hii ya leo, fahamu kwamba kikosi ambacho kilichowapa ushindi Dar es Salaam Young Africans kinaundwa na Msheri, Kibwana, Lomalisa, Gift Mwamnyeto, Mauya Okrah, Mkude, Guede, Aziz Ki na Farid Musa. Wachezaji ambao walikuwa ni akiba ni Kasim, Kibabage, Nanguka, Shekan, Chigombo, Shwaboy, Nkane, Skudu Pamoja na Clement Mzize ambaye alikuja kupiga bao la tatu. Maoni yako ni yapi kwa performance ambayo ameionyesha Dar es Salaam Young Africans kuelekea kwenye mchezo wa kimataifa dhidi ya Shabab Riyadh de Belouizdad leo, mchezo wa Azam Sports Federation Cup? Niachie maoni yako hapo chini, lakini usisahau kusubscribe ili uwe number 1 kupata habari zetu. Udhamini mkubwa tunapewa na Sullivan Provost Boys Secondary School, shule ya bweni ya wavulana inayopatikana mkoa wa Pwani Kibaha, inayotangaza nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza mpaka cha nne kwa wahamiaji, lakini tayari interview zimeanza pale shuleni kila siku saa 3 asubuhi ndipo ambapo zinapoanza kwa shilingi 20,000 za Kitanzania, kasoro siku ya Jumapili tu. Lakini pia shule hii ina walimu wenye weledi ambao wanafundisha vizuri kwa ufanisi mkubwa katika michepuo, ambao wanatoa masomo ya sayansi, biashara pamoja na sanaa na kumwezesha mwanafunzi kufaulu masomo yake kwa 100%. Sullivan Provost Boys Secondary School ina madarasa, vyumba vyake vya kisasa, maabara kwa ajili ya kujifunzia kwa vitendo masomo ya science, maktaba ambayo amesheheni vitabu vya aina vyote. Lakini kikubwa zaidi, Sullivan Provost Boys Secondary School wanatoa pia masomo ya ziada, somo la kilimo biashara, somo la muziki pamoja na lugha ya Kichina. Tembelea ukurasa wa Instagram kwa jina la @SullivanProvostSchools. Tembelea website yao ya www.sullivanprovost.ac.tz. Sullivan Provost Boys Secondary School iliyoko Kibaha mkoa wa Pwani ni shule ya bweni ya wavulana inatangaza nafasi za kupokea wahamiaji kidato cha kwanza mpaka cha nne kwa mwaka 2024. Interviews zinaendelea kufanyika kila siku kuanzia saa 3 asubuhi isipokuwa siku ya Jumapili kwa gharama ya shilingi 20,000 tu. Shule ina mazingira mazuri sana ya kujisomea, ina walimu mahiri sana katika ufundishaji wanaowezesha wanafunzi kufaulu kwa 100% kwa michepuo ya science, biashara na sanaa. Masomo ya ziada Sullivan ndiyo nyumbani kwake, kama kilimo, biashara na michezo ni bure kabisa. Masomo mengine ya ziada, mwanafunzi atajifunza lugha ya Kichina na somo la muziki. Kwa maelezo zaidi tupigie simu namba 0754210812 au 0715210812. Kwenye mitandao ya kijamii tunapatikana @SullivanProvostSchools au tutembelee kwenye website www.sullivanprovostschools.ac.tz. Sullivan Provost Boys Secondary School, for quality education.